สวัสดีครับ Welcome back to EST Speak. I'm Kelvin. So today we are still continue with the simple conversation in three language. Today topic is no time for homework. Let's get started. Did you finish your homework last night? In Swahili, Je, ulimaliza kazi yako ya nyumbani jana usiku? In Thai,
เมื่อคืนคุณทำการบ้านเสร็จไหม
And then you reply, "No, I didn't. I had to help my father in his restaurant." In Swahili, Hapana, sikuimaliza. Nilipaswa kumsaidia baba yangu katika mgahawa wake. In Thai,
ไม่ฉันยังทำไม่เสร็จ ฉันต้องช่วยพ่อที่ร้านอาหารของเขา
And then you reply, "What did you have to do?" In Swahili, Ulipaswa kufanya nini? In Thai,
คุณต้องทำอะไร
And then you reply, "I had to help him in the kitchen." In Swahili, Nilipaswa kumsaidia jikoni. In Thai,
ฉันต้องช่วยเขาในครัว
And then you reply, "Where is his restaurant?" In Swahili, Mgahawa wake uko wapi? In Thai,
ร้านอาหารของพ่อคุณอยู่ที่ไหน
And then you reply, "It is on Green Street next to the supermarket." In Swahili, uko katika mtaa wa Green karibu na supermarket. In Thai,
อยู่บนถนนกรีนข้างซูเปอร์มาร์เก็ต
And then you reply, "What time did you get home?" In Swahili, ulifika nyumbani saa ngapi? In Thai,
คุณกลับถึงบ้านกี่โมง
And then you reply, "It was very late. I think about 9 o'clock." In Swahili, ilikuwa usiku sana. Nafikiri ilikuwa karibu saa 3 usiku. In Thai,
ดึกมาก ฉันคิดว่าประมาณสามทุ่ม
And then you reply, "Do you want me to help you with your homework now?" In Swahili, unataka nikusaidie kazi yako ya nyumbani sasa? In Thai,
คุณอยากให้ฉันช่วยการบ้านตอนนี้ไหม
And then you reply, "Yes, please." In Swahili, ndiyo tafadhali. In Thai,
ครับได้โปรด
ครับได้โปรด Thank you so much for watching my video. If this video is helpful, please don't forget to subscribe, turn on your notification, share with your friend, and see you to the next one. Thank you so much.